Habari mtazamaji wa BizTV, jina langu ni Latifa Ali, karibu katika chaneli yetu. Na leo tuko na mgeni studio, yeye ni daktari lakini pia ni mtafiti, amefanya utafiti wake kwenye masuala ya matumizi sahihi ya simu. Alipata matokeo gani na kwa nini alifanya hivyo, yeye mwenyewe atatujuza. Dokta, karibu.
Asante. Habari Tanzania, habari ya Watanzania, tunawapenda Watanzania, ndio maana tuko hapa na tukajishughulisha na huo utafiti. Mimi ni Dr. Annely Godable.
Daktari, umechukulia nuclear physics lakini umefanya utafiti kwenye matumizi sahihi ya simu. Kutokana na utafiti huo ambao umeufanya, matumizi sahihi ya simu haswa ni yapi?
Asante. Na ningependa kusema sio mimi peke yangu. Tulikuwa ni kundi la wa organization au huduma yetu. Tuna Wake Up with the Technology program au Amka na Teknolojia kwa Kiswahili. Ndani ya program tunaiambia jamii we are dealing with the proper utilization of technology, particularly mobile phones, au fahamu matumizi sahihi ya teknolojia, epuka madhara yatokanayo na mionzi. Grupu kubwa hilo ni grupu la Umoja wa Wanavyuo Vikuu vya Afrika Mashariki, wakiwemo maprofesa wetu hapo chuo na madaktari, halafu tuna washirika wengine our members kutoka chuo kikuu cha Nairobi University, tuna Kenyatta University, tuna inayoitwa Moi Kabaraka University, hapo ni Kenya. Alafu Rwanda tuna Butare na Kigali University, then Uganda ndipo tuna chuo kimoja tu cha Makerere University. Hapo tuna kila chuo tuna baadhi ya madaktari, maprofesa na wanafunzi, hasa kuanzia masters na PhD. Hapa kwa Tanzania ni kama vyuo vinne, tuna vyuo. Kumbuka hii sio ya vyuo, ni wanavyuo. Tuna wanavyuo kutoka Chuo Kikuu Dar es Salaam, tuna wanavyuo kutoka Mzumbe University, tuna wanavyuo kutoka Tumaini, tuna wengine kutoka St. Augustine. Sasa tukafanya utafiti tukiwa na wadau wengine. We had a representative wa WHO. The second one was Electronics and Telecommunications, Atomic Energy. And the last one was an organization of expert doctors from Hiroshima, Nagasaki in Japan.
Matokeo ya utafiti huo yalikuwa ni yapi mpaka mkagundua sasa matumizi sahihi ya simu ni yapi? Matokeo ya utafiti ni yapi?
Actually huwa tunasema matumizi sahihi ya teknolojia, lakini sasa hivi kwa sababu ya muda wetu tunaongea kifaa kimoja cha simu ya mkononi. Ilionekana simu ambazo hazina madhara ni hizi za mezani tu, lakini hizi nyingine zote zina madini ya mercury na mionzi ya UVs, ultraviolet rays, nadhani haina Kiswahili chake, ultraviolet rays. Now hii ni teknolojia, na mimi na simu zaidi ya moja, na huwezi ukaenda mbali na kifaa hiki, maana ndio teknolojia yetu. Lakini sisi tunahusika na matumizi sahihi. Sio kwamba hatuambiwi Tanzania au watu wa East Africa kwamba simu ni mbaya wasizitumie, hakuna. Lakini tunasema matumizi sahihi, kuepuka. Ukiwa na matumizi sahihi utapata faida ya teknolojia. Lakini kama hutokuwa na matumizi sahihi, ukiwa lafu, and then utakuwa kwenye danger zone ama kwenye hatari.
Watazamaji wangependa kujua matumizi yao sasa sahihi, ili mtu akiwa anatumia simu yake ajue nifanye nini, kwamba haya ndo matumizi sahihi.
Matumizi sahihi namba moja, tunawatahadharisha Watanzania wasilale na hiki kifaa kitandani. Usilale na simu yako kitandani. Yes, usilale na simu kitandani kwa sababu sio matumizi yake. Simu ni chombo cha kutumia. Kwa nini unalala nacho? Sio mtoto kwamba yuko unamnyonyesha yuko kifuani, sio mume wako wala mke wako, unalala nacho cha nini? Hayo ni matumizi yasiyo sahihi. Usilale na simu kitandani, namba 1 au namba 1. Namba 2, usiongee ikiwa kwenye charge. Hata menu inasema, labda kama umenunua simu mtawakati, lakini kama umeenda dukani kabisa ukainunua vizuri, unapewa boksi, kuna maelekezo, kila kitu na menu. Lakini sisi sidhani ni wachache sana wanaosoma ile menu. Kwa hiyo tunasema tafadhali, ile menu inasema pia. Tunafurahi kwamba baadhi ya vitu wameweza kutoa instruction pale kwamba usiongee ikiwa kwenye charge. Yeah.
Number 3, huwa tunapenda tujue mahali pa kuweka sahihi simu zetu. Actually tukiwa kama ofisini tunaziweka mezani, tukiwa nyumbani tunaziweka kunakostahili. Ikiwa kuna sababu ya kuitumia, kama umepiga au umepigiwa, ndio unaichukua ile phone. Lakini ku hold kwenye mwili ndio shida sana. Kwa hiyo unakuta mtu yuko nyumbani bado anayo kwenye mwili wake masaa mawili matatu. Na kuna watu wako mahospitalini tayari wana shida ya moyo. Waga madhara yake sio ya hapo hapo, lakini baada ya miaka na ile feedback ile pia inaonekana kuanzia miaka 7 na kwenda mbele ndio mtu inaanza kumsumbua. Kwa hiyo tusiweke vifuani, wakiwa wao wanaume au wanawake, tusiweke vifuani. Lakini pia tunapopiga simu zetu tunasema tafadhali usigeuze simu yako. Anakwambia hapa ndio unasikia vizuri. Ni kweli ndio unasikia vizuri, pale kuna speaker, but you kill yourself. Itumie vizuri. Kama foni yako ina shida kwenye speaker, afadhali uichukue kwa fundi. Ama kama ina shida kabisa, wewe ni wa thamani, pesa ni karatasi, tupa hilo simu ambalo halifai, nunua simu ambayo utatumia vizuri, sio kwenye speaker. Iwe marufuku watoto wadogo wasiongee na simu. Inashangaza, inasikitisha kwamba sisi wazazi tunawapa watoto, ongea na shangazi, ongea na bibi kijijini, babu, kitoto nga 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 nga, come on, una enjoy kwamba mtoto anaongea ndio teknolojia. Unacheka mtoto amekuwa, unamsikia watu watu, but unamuua mtoto wako. Mfalme Selemani anasema katika Mithali, anasema hivi, mjinga atakufa kwa sababu ya ujinga wake. Kwa hiyo unamuua mtoto wako bila kujua. Lakini mzungu anasema knowledge is power, au ufahamu ni ulinzi. Tukijua matumizi sahihi, tutafurahia teknolojia. Tusipojua matumizi, ndio tu maana tukasema wake up with technology, amka na teknolojia. Usipojua matumizi sahihi, and then hii teknolojia utajutia. Yeah. Lakini tunahitaji tufurahie teknolojia, sio kujutia teknolojia.
Sasa katika matumizi ya simu, baada ya huo utafiti, ina maana kuna madhara mmeyagundua. Tungependa kuyafahamu madhara yapi haswa yanampata nani na nani na nani ambaye yuko katika hatari zaidi ya kupata hayo madhara.
Madhara yafuatayo ya hiyo, tumesema simu inapumua kama mtu. Kwa hiyo madhara yatampata yeyote ambaye hatatumia hiki kifaa chake vizuri. Lakini kwa yeyote ambaye atatumia akiwa sensitive au makini, hatapata hayo madhara. Kwa hiyo madhara yafuatayo ni haya. There is a brain cancer au kansa ya ubongo. Kuna kansa ya ubongo. Hivi ninavyosema sisemi tu. Sasa hiyo sio kwamba sisi tulifanyia utafiti, lakini tulipata kwa watu waliotusaidia kujua hiyo. Inasikitisha, kuna kansa ya ubongo, kuna kansa ya damu. Sasa hivi watu wengi wana ile blood, ile ya kansa ya damu, and then inayeyusha mayai au mbegu za uzazi kwa jinsia zote. Sasa hivi kuna shida sana, vijana wanaenda kwenye marriage na good results, matokeo mazuri ya ndoa ni kuwa na watoto. Sasa unakuta mwanadada au mwanakaka amekaa kwenye ndoa, hawa watu wa ndoa wamekaa miaka 5, 6, 7, anashindwa kuconceive ama kupata ile matokeo mazuri ya ndoa. Anaanza kukimbizana hospitalini, tuangalie nani mwenye shida, nani mwenye shida, kumbe ndi shida sasa ni mambo ya UVs. Ametumia isivyo kwenye maisha yake ya ujana, and then sasa imeyeyusha yale mayai. Mayai kwa wanawake, halafu mbegu ni kwa wanaume. Inasikitisha, miaka tuseme 10 iliyopita hiyo, tuseme 20 iliyopita, hatukuwa na madhara na shida za kansa kama wakati huu. Inasikitisha kwamba vijana wadogo, watu wa 30s wana hizo kansa. Inasikitisha sana. Nao sasa imefika mahali sisi wa Tanzania tuamke, wake up, ili tujue matumizi sahihi kabisa, ili tusiendelee kuumia sana. Mwanao ni hivi kwamba nimesema yale madhara hayaji hapo hapo, lakini baadaye ndio inakuja shida. Na unakuta huyu mtoto labda yuko shule kama secondary schools, wanazuiwa wasiwe na simu. Lakini ukifika nyumbani mnawapa zile simu wanazichezea, wengine mnawanunulia simu wanaenda nazo shule, kwa sababu shule hairuhusu mtoto atatafuta mbinu yake kwa ujanja, jue jinsi gani aweke. Wengine wanaweka mahali fulani hivi pasili, ambapo pale inaendelea kumuumiza sana. So huyu mtoto ameenda mpaka chuo kikuu, hatakuwa na matunda ya utu uzima kwa sababu ameanza kujiua mapema na hiki chombo.
Dalili kwamba tutamjuaje mtu ana madhara ya teknolojia hususan simu, kwamba ameathiriwa, Anakuwa na dalili gani?
Huu utajua kwamba ugonjwa unakuja kama kwa mfano kama kansa itakwambia ni uvizi. Lakini sasa tunavyoona maisha, ile lifestyle ndio tunajua huyu mtu ana shida namna hii. Lakini pia mtu atakupigia simu, kwa mfano wale ambao wameisha tufahamu. Na kwambia inavyoanza, anasema kichwa kinauma. Kinauma sana, naenda hospitali na anapata hizo Panadol na nini na nini, kutuliza, baadaye kinaendelea, mwingine kizunguzungu nini. Mwisho wa siku inaleta madhara yale. Inawezekana kabisa tukawa na afya zetu njema bila kuathirika na mambo ya teknolojia. Teknolojia ikatupa faida, sio kutupa hasara. Inawezekana kabisa tukijali matumizi sahihi. Afya njema ya miaka 5, miaka 10 unailinda leo. Wewe ni wa thamani na uthamani wako ni wa afya yako. Kama hii afya usipoilinda leo, and then hiyo miaka 5 au miaka 10 itakuwa kwenye danger zone, lakini unailinda leo. Sasa shida iliyopo yetu wa Afrika, sisemi wa Tanzania, wa Afrika wengi, kifo ambacho hakiui hapo hapo huwa hawaogopi. Hawaogopi kabisa. Lakini tujue teknolojia inatuua polepole kama hatutatumia sahihi.
Mpenzi mtazamaji, kama alivyosema daktari, wao wanapatikana, na kama una tatizo lolote, unataka kufahamu chochote kuhusu utafiti wao, unaweza ukawatafuta kwa namba 0787541703 au kwa namba 0672 20 40 80 au kwa namba 0742365818. Vile vile unaweza ukawatafuta kwenye tovuti yao ya www.wemaassociation.org, na huko unaweza ukapata taarifa zote kuhusu wao. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Latifa Ali, karibu.